Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi vilivyotangulia ambako tumekuwa tukibarikiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizotolewa na kwaya zilizohudhuria katika mkutano huu. Niseme ya kwamba Afrika tumejaliwa vipaji vya kuimba, kipaji cha kuimba Afrika. Ukienda Rwanda ndo wenyewe, ukienda Kongo ndio penyewe, ukienda Kenya, kila mahali. Mungu atukuzwe kwa kipawa cha kuimba. Majuma machache yaliyopita tulimaliza mahubiri ya nyumbani hatimaye. Kwaya 100 ziliomba kuimba, lakini 60 tu zilitimu kuimba. Maana katika uimbaji wa namna hiyo na vipindi vinarushwa ni dakika 3 tu, na nyingi zina dakika 7, dakika 10. Muziki wenyewe una dakika 5, wimbo una dakika ngapi? Ila kwa hapa maana ni sherehe, gongeni tu. Lakini tutakapokuja kwenye net event Dodoma, wale wote mnaoimba dakika 10, dakika 5 ni 3 tu. Na tunataka kutengeneza hazina ya kuimba hapa Tanzania. Ndio maana tumeanzisha chuo cha muziki Bagamoyo. Na sasa napozungumza kuna wanafunzi 40 wakiwemo wachungaji kutoka union hii na kutoka union nyingine kutoka kule Mwanza. Watunzi wote wa nyimbo na wapiga vyombo vyote vya magitaa na kadhalika. Pale ni pazuri Bagamoyo, kuna hata vinubi, magitaa, kila chombo cha muziki. Nimehudhuria pale juzi, kwa kweli tukifaulu, maana ni wote mnaotunga nyimbo, wote mnaopiga, lazima muende. Na mkienda hapo hamtajuta. Kwa hiyo Tanzania nataka kumaliza migogoro yote ya kusema imba hivi, imba hivi, na chuo kiko hapa. Simuseme amina. Baada ya maelezo hayo, waimbaji, nimefurahi sana kuwa nanyi. Mungu awabariki. Hebu simameni, simameni kwaya zote mlizoimba hapa, ndio naanza kuwatambulisha kwa viongozi wetu. Ndivyo mnavyosimama kwa kununa namna hii. Semeni amina. Mzee aliniuliza hawa wanatoka Rwanda au wanatoka wapi? Nikamwambia basi ni wa Rwanda wa Dodoma. Kwa hiyo Mungu awabariki. Kaeni sasa.